Harmonize anazidi kumrusha roho Kajala licha ya kwamba Kajala anajitahidi kweli kweli kuonyesha hali ya kuwa busy na mambo yake, limradi tu tuweze kumuona kwamba ni mtu ambaye wala hasumbuliwi na maamuzi ambayo ameyafanya ya kuachana na Harmonize ama ya kuachwa na Harmonize. Unafahamu kwenye kuachwa bwana, kuna mawili, kuna kukonda ama kunenepa, kuna ile kuichukulia jambo serious kweli kweli na kuna kulipuuzia. Kwa hiyo the way tunamuona Kajala ni design fulani hivi kama alikuwa anatamani kweli kweli kuondoka kwenye maisha ya Harmonize, sema tu alikuwa anajiuliza naanzaje kutoka ama naanzaje kuondoka, yani naondokaje ondokaje kwa mfano, yani kutokana na maisha ya sasa hivi yake amekuwa ana furaha kweli kweli, na ukijaribu kufuatilia kwenye peji yake utapata kuyagundua hayo yote kutokana na vitu ambavyo anaviposti. Anaonekana kuwa mtu mwenye furaha na anaandika kwamba yuko huru na mambo mengine kama hayo, huku mtoto wake Paula akijitahidi kuwa karibu na yeye bana, kama ni mambo ya kumfanya awe na furaha, kumpeleka sehemu kadha wa kadha kwa bata na ishu nyingine kama hizo. Sasa kwa upande wa Harmonize huku ni kama anajaribu kutuambia ama anajaribu kumwambia Kajala kwamba jamani, hata kama umeachana na mimi bado kuna watu wengine wananihitaji huku. Huenda DM ya Harmonize sasa hivi imechafuka, yani ni foleni tu huko, wadada wanajaribu kuipapatikia nafasi ama kuipambania nafasi. Mara baada ya kumuona Kajala ametoka, wadada sasa hivi wanaanza kupanga foleni na kumuhitaji Harmonize, jambo ambalo Harmonize limempa mgogoro wa nafsi, limezidi kumpa maswali akilini mwake kwamba ni kwa nini wanawake wengi kwa sasa wanamtaka, ni kwa nini hali hiyo imekuwa hivyo. Je, ni kwa sababu yuko hivi ama ni kwa sababu yuko vile ama ni kitu gani? Ni maneno ambayo mwenyewe Harmonize ameandika kwenye Insta story yake, na hii wengi sana wameichukulia ni kama tu vile ambavyo Harmonize anajaribu kumwambia Kajala, hata kama wewe umeondoka kwenye maisha yangu, bado watu ambao wananihitaji, bado watu ambao wanahitaji, walikuwa wanatamani kunipata. Yani ni vile kwamba wewe ulizani mimi ni wa nini, wengine walikuwa wanajiuliza kwamba watanipata lini. Kwa hiyo Harmonize kutokana na foleni ama kutokana na watu wengi sana kumuhitaji, amejaribu kujiuliza maswali kwamba je, ni kwa sababu mimi yani naonekanaje mpaka wadada siku hizi wanakuwa wananipenda kiasi hiki ama wananifuatilia kiasi hiki. Harmonize anataka kutuambia awali alikuwa hapendwi, alikuwa hafuatiliwi ama ni kitu gani? Anyway, nisiongee sana. Kupitia kwenye peji yake Harmonize kwenye Insta story yake ameweza kushare hii hapa bango, ama ameweza sio bango, of course hii ni ameandika yeye mwenyewe na Kiingereza chake, japo hapa amejitahidi kweli kweli kunyosha maneno. Anakuambia, I am conflicted on this. Ladies these days love me way too much. Is it that I'm getting too rich or I'm getting too handsome? Anamaanisha kwamba yani ni kama anakuwa haelewi elewi hivi, ni kitu ambacho kinazidi, yani kinampa mgogoro fulani hivi kwamba wadada siku hizi wamekuwa wakimpenda sana. Yani wadada siku hizi wanampenda sana Harmonize. Sasa anauliza ni kwa sababu ni tajiri, ni kwa sababu ya utajiri wake ama ni kwa sababu ya uhandsome wake, kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya hivyo. Unafahamu wanasemaga wanaume sio wazuri. Sasa hii neno la handsome sijui tulitafsiri vipi, lakini mimi naomba niliweke hivyo hivyo lilivyo. Hope ukisikia handsome wewe mwenyewe unaelewa ni kitu gani ambacho kinamaanishwa. Kwa hiyo ni kama Harmonize anajiuliza kwamba mbona wadada siku hizi wanampenda sana. Je, ni kwa sababu yeye ni tajiri ama ni kwa sababu yeye ni handsome? Hapo najua majibu mengi sana yatakuja kwa sababu wewe ni tajiri. Kwa sababu wengi sana walikuwa wanaangalia namna ambavyo Harmonize anaishi na mwanamke wake Kajala. Yale mambo ambayo alikuwa akimfanyia Kajala, hakuna mwanamke ambaye hapendi kufanyiwa na mpenzi wake. Na wengine wanadiriki hata kuacha wapenzi wao wanaowapenda kwa dhati na kuenda kwa wale ambao wanawaspoil. Unaweza ukaachana na mtu siku mbili tatu, afu kaenda kwa mtu mwingine ukaonekana kwamba amekuzawadia gari na yule wa kwanza alikuwa hana uwezo. Kwa moja kwa moja itaonekana wewe umemwacha mtu kwa sababu ya uchumi, kwa sababu tu ya vitu ambavyo yeye ameshindwa kuvifanya kwako. Kwa hiyo pale haukufuata mapenzi ya dhati, bali umefuata tu namna ambavyo anaweza kukugharamikia, anaweza kukuhudumia, anaweza kukuspoil na kadhalika. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimempa maswali ukizingatia kule kwa Kajala Inavyosadikika ni kwamba tayari Harmonize alishazitambua tabia za Kajala kwamba hakuwa na mapenzi ya dhati, bali alikuwa tu yuko after money. Ni kama tu alimsamehe kwa lengo la kumkomoa kwamba wewe ulinipiga mimi, nilikupenda hauna kitu bana, nikakuhudumia nikakutunza mimi katika nyumba yangu kanitenda. Sasa leo hii narudiana na wewe ili mradi niweze kurudisha vile vyangu vyote ambavyo nilivifanya kwa ajili yako. Pengine ni anajaribu kutueleza hivyo, unafahamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza ukaona kama ni kwa tafsiri hiyo hapo kwamba kule kwa upande wa Kajala the way alivyokuwa anaona ni kwamba ni kwa sababu ya pesa zile watu walivyokuwa wanasema, na yeye pia ni mtu ambaye anaona na kusikia, na ndio maana anakuwa na mawazo sasa, mbona sasa wadada wengi sana wananipenda sasa hivi, kwamba ni kwa sababu ya uzuri wangu wananipenda mimi the way nilivyo, na ukiachana na mali nazo nimiliki, pesa na kadhalika, ama wanapenda utajiri wangu au wanapenda mimi utajiri wangu tu, yani mali zangu, kwa vile ambavyo nilikuwa nampa Kajala magari nini. Kwa sasa hivi watu wanakuja DM wakijaribu kutafuta ile nafasi, wakijaribu kuitaka ile nafasi, pengine wanahisi kile ambacho amefanyiwa, yani vile ambavyo amefanyiwa vingi sana Kajala, na wao wanaweza wakavipata. Kuna wanaume wengine jamani, unajua kila mmoja anakujaga na bahati yake. Unaweza kuingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume, vile vitu ambavyo ulikuwa ukiviexpect ama vile vitu ambavyo ulikuwa unaona akiwafanyia watu wengine ukadhani atakufanyia wewe, kumbe kwako ikawa ni tofauti. Yaani mara nyingi sana huwa inakuwaga hivyo, ni wachache sana ambao wanaweza kufanya the same, unaelewa eh? Kwa hiyo kwake yeye amekuwa akijiuliza kwamba watu ni kwa sababu ya utajiri ama ni kwa sababu ya handsome. Sasa hapa huenda anazungumza hivyo kutokana na tabia za Kajala. Yes, aliamini kwamba amekuja kwa mapenzi ya dhati, amekuja kwa kumpenda jinsi alivyo, kumbe ni mali zake ndizo ambazo zilikuwa zinasababisha yeye awepo pale, na badala yake amekuwa akimtumia zaidi, amekuwa akimfilisi zaidi. Ama pengine tutashuhudia Harmonize akiingia kwenye mahusiano siku za hivi karibuni, kwa sababu kama watu wengi wamepanga foleni naye pia hataki kuwa single, basi anaweza akamchagua mmoja kati ya hao ambao anaona anafaa, then akaingia nao kwenye mahusiano, kwa sababu wapo ambao wanamhitaji. Sema ndo anajiuliza sasa, mbona ni wengi? Je, ni kwa sababu tu jinsi nilivyo handsome ama ni kwa sababu ya pesa? Harmonize bana, nisikudanganye, wengi watakuja kwako kwa kigezo cha kukupenda, lakini kile ambacho wanakihitaji kwako ni pesa tu, ni hela, kwa sababu wanayajua maisha yako, wanajua ukiishi na mwanamke wewe unakuwaje. Kwao ni lazima wadada watake nafasi kwako. Naona yani mastaa wengi sana hatuamini kwamba huwa hawasumbuliwi na wadada, sababu wadada wengi wanaamini sehemu zenye hela zaidi. Yani wanapenda sana watu kama hao wenye pesa, maarufu, wakitarajia na wao pia kuwa maarufu na vitu vingine kama hivyo. Sasa je, wewe unafikiri ni kwa nini Harmonize ameandika hivi? Je, yuko karibu kuingia kwenye mahusiano mengine? Je, anazungumza na Kajala kwamba ukiachana na wewe usidhani kwamba mimi sitopendwa na wengine tena, baada ya kuondoka wewe, wengi sana huku nyuma wamekuja kwa lengo la kunitaka, wamekuja wanasema wananipenda mimi, wanasema wananipenda, ladies nowadays love me too much. Yani wanampenda sana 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 kiasi cha kwamba hata yeye pia anakuwa na maswali, ni kwa sababu gani? Unaelewa? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.